Timu imara. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa kuwapongeza sana wachezaji wa Simba. Mashabiki wa Simba mjitokeza kwa mmoja wao kuja kusupport timu. Jambo kubwa ni kumshukuru tu Mungu.
Mmesapoti timu lakini ilikuwa ni ngumu kumeza.
Awala haikuwa ngumu.
Haikuwa ngumu KISUGU.
Siku zote tunapocheza na JKT Tanzania tunawajua uwezo wao ukoje. Nafikiri kwamba kuna historia hapa, Simba leo ndio kwanza anaitengeneza toka uwanja huu uanze, ndio wanapata goli mbili. Lakini 90% wanapataga goli moja, tunachukua point 3 tunaondoka. Lazima tuwapongeze JKT, ni timu nzuri. Lakini Simba tuna timu nzuri zaidi. Pressing ya wachezaji imeongezeka, Mwalimu Pantev kuna kitu kikubwa amekiongeza. Mimi nafikiri mwalimu anaendelea kufanya kazi, tuache watu wanapiga kelele kwa mwalimu, mwalimu hana vyeti. Sisi tunachotaka kuona namna ambavyo timu inapata matokeo, jambo limekuwa jema sana.
Pengine mfumo wa mwalimu tuzungumzie, pengine binafsi yako uliutazama vipi baada ya kukiona kikosi kimetoka tu KISUGU?
Yes, nijua tutapata matokeo. Lakini nilijua JKT watakaa nyuma, lakini mwalimu Pantev anajua na mipango yake kujua kwamba watakaa nyuma. Lakini mwisho wa siku mimi nafikiri first half walicheza vizuri, second half mwalimu akafanya sabu akaingiza watu wanne, pressing ikawa kubwa. Mimi niamini kwamba JKT hawawezi kucheza kwa staili hiyo kwa dakika zote 90. Muda wote walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana tofauti na Simba jinsi ambavyo wamefanyaje wanacheza. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walizuia kwa kutumia nguvu kubwa, kipindi cha pili punzi zikakata, mwalimu akaongeza watu tukapata matokeo.
Matokeo leo yana maana gani KISUGU? Yana salamu yoyote?
Yana maana nzuri, yana maana nzuri, yana maana nzuri kuona namna ambavyo Simba anakwenda kuongoza ligi ya NBC. Kwenye mechi tatu tuna pointi ngapi? Point 9, si ndio? Tuna magoli zaidi ya 8. Tumeruhusu goli moja. Hii ina maana nzuri sana. Na maana kubwa sisi Simba mwaka huu tunatamani sana kuona namna ambavyo tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Lakini mara nyingi huwa tunasema miaka 4 imepita Simba tujapata ubingwa. Mwaka huu wachezaji wanajua, technical bench linajua, management ya Simba najua. Mimi naamini kwa umoja wetu, kwa nguvu za kuwepo, mwaka huu mipango ya Simba inakwenda kukamilika, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Nangu anatoka mchezaji bora mbele ya waajiri wake wa zamani. Pengine hii ina maana gani? Anaijua anajua tu ama?
Kwanza ni kumpongeza sana Nangu.
Yes.
Ni kijana ambaye anafanya kazi yake kwa 100%. Na ndio maana sisi tuliamini katika uwezo wake, lazima kwamba Simba Sports kuja kumpa contract, kuja kuchezea Simba, maana yake tuliamini katika uwezo wake. Ni mchezaji mzuri. Mimi naamini kwamba atakwenda kufanya vizuri zaidi. Na mazuri atafanya kuona namna ambavyo katika kiwanja ambacho alichotoka, sisi tulimchukua kutoka JKT Tanzania, leo amecheza dhidi ya waajiri wake, ametufungia goli, lakini performance ilikuwa vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza Nangu, lakini la kumwambia bado anahitajika kuongeza jitihada ili kuona namna ambavyo mipango yake inakwenda kukamilika.
Upande wa Soa pengine ndo amefungua.
Yes, ni mchezaji mzuri na sisi tunaamini, kwangu mimi ukiniuliza KISUGU mwaka huu atafunga magoli mengi na atakuwa mfungaji bora.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante na mimi niwashukuru sana.
Asante. Njoo tuende kumtafuta Ahmed Ali sasa.